Lakini kwa mimi kesho ndio panatoa matumaini ya kwamba safari imeiva au bado ina
Lakini ukiangalia mechi ya kesho kwa mtazamo wako, wewe unaona atatoboa?
Anaweza akatoboa sababu si mpira. Ule mpira.
Huo ndio mpira. Huo ndio mpira pale. Huo ndio mpira. Ubaya ubwela.
Baya ubwela.
Kakubali mwenye ubaya.
Piga baya ubwela kwanza.
Ubaya wa nini?
Sema ubaya ubwela.
Shughuli ishaisha.
Sisi watu wa soka.
Basi.
Kwanza tukumlicheza kidogo ya kuwa mabondeni. Sasa hao walimkali kadhaa hata wacheza mpira hamna. Na hao wameingia kuipenda Simba tu baada ya kumwona Kagera.
Hawa wako tuko hivi.
Waonyeshe hapa.
Hapa, hapa.
No, nimewakata.
Hapa. Hapa.
Yaani mtu huyu na huyu na huyu. Hao huko mimi sikuwaweka sababu hao bado walikuwa wadogo kwa mimi. Lakini hawa hapa. Hawa mpira waliocheza wamekuja Kagera ndio akaanza kuipenda Simba. Kagere akaanza kuipenda sababu hawa sasa hawezi kuelewa. Unaelewa? Ndio maana nikwambiaje? Simba ana uwezo wa kupita na uwezo wa kupita, lakini nafasi yake ya kesho.
Na Yanga apite, sema kabisa hapa.
Yanga anapita tu.
Anapita kwa njia ipi?
Kwa hiyo unapita kwa njia ipi?
Soka inaonekana uwanjani.
Sasa mimi sina uwezo.
Wewe umepigwa kwako tunakushinda ugenini.
Unaona mpira?
Umepigwa nyumbani, umesika kupiga nyumbani.
Kwani kupigwa nyumbani shida?
Eh?
Kuna shida?
Kakupiga nyumbani.
Shida.
Kwani
Hata mtu anakupiga nyumbani kwako ukienda kwake
Kwani shida?
unajua mifano hii inakuwa, ngoja kwanza, ngoja, kupigwa nyumbani sio sababu.
anakuachaje? Eh bana. Eh bana mwandishi, mtu anakupiga nyumbani kwako ukienda kwake inakuwaje?
Kwani mkeo kikaa kibao kikaa huku sio mkeo?
Si anakupakata kabisa.
Mkeo Kibaha huko sio mkeo?
Fimbo mbali hiyo nyoka.
Uko?
Nyumbani kwako akikupiga.
Wewe mtu wako huko anakupiga tu.
Bana, mtu akikupiga nyumbani kwake ukienda kwake pakata.
Wanajipigia tu huko.
Unaogopa kupigiwa?
Eh bana.
Ah, wewe mtu wako.